Waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Baba, nakuita uonekane jioni ya leo, ututue mizigo tulio na mizigo, tupate pumziko ndani mwako. Wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu alisema, njoni kwangu nyinyi nyote, njoni kwangu nyinyi nyote. Maana yake akubagua, aliwaita wote waje kwake, wale wanaosumbuliwa na mizigo mbalimbali waliokuwa nayo. Nasi jioni ya leo tumemleta Bwana Yesu Kristo kwako kila mtu. Unaweza ukawa ni Mkristo safi lakini una mizigo. Unaweza ukawa ni msomi safi lakini una mizigo. Unaweza ukawa mkulima bora lakini una mizigo. Unaweza ukawa ni mwimbaji mzuri lakini una mizigo. Unaweza ukawa ni mchungaji hodari lakini una mizigo. Bwana hapa anasema, wewe uliye na mzigo, njoo kwangu, mimi nitakupumzisha. Mizigo ni mingi mno, lakini Bwana anasema wewe uliye na mzigo, kama mzigo wako umekulemea, yeye atakusaidia ili huo mzigo ulioubeba upate kutuliwa. Tumekusanyika jioni ya leo, chunguza moyo wako, una mzigo gani uliokulemewa? Wako wengine hapa wanaumwa. Yesu anasema kwa ajili yako amekufa msalabani ili magonjwa yako yapate kuondoka. Hiyo ni Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Yesu anatoa mizigo ya magonjwa. Inawezekana una mzigo, mzigo wako ni umaskini, umaskini wa familia, umaskini wa ukoo, umaskini wa kipato ni mzigo. Yesu anasema Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9, yeye kwa ajili yako alifanywa maskini ili wewe upate kuwa tajiri. Kwa Yesu anatoa mzigo wa umaskini. Inawezekana Wewe una mzigo kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, unaitwa mzigo wa huzuni. Biblia inasema yeye alibeba huzuni zetu. Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Yeye alibeba huzuni zetu ili wale tulio na mizigo ya huzuni tusiendelee kuwa na huzuni. Inawezekana wewe na mzigo unaitwa uganga, labda umerogwa au umechawiwa. Bwana anabeba mzigo. Hesabu 23:23 anasema hapana uganga wala hapana uchawi. Kwa wewe uliye na mzigo wa uganga, wewe uliye na mzigo wa uchawi, Yesu jioni ya leo anasema hapana. Kwa wale tulio na mizigo, Bwana anaweza kuondoa mizigo ya kila aina. Cha msingi mzigo kulemee. Ukija kwake Bwana, yeye anakuondolea mzigo. Kama unanielewa sema amina. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Ni mizigo gani? Ni mzigo gani ulio nao? Ni mzigo gani uliokulemea? Yeye hashindwi chochote. Yohana 11, Yesu alipoenda kwa Mariam na Martha, alikuta wana mzigo unaitwa msiba, wamefiwa. Martha analia, Mariam analia. Yesu akawaambia, msilie, mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa wale waliokuwa wanalia, wakamwangalia Yesu kwa imani, wakamtumainia Yesu kwa imani, Lazaro aliyekuwa amekufa akafufuka. Na jioni ya leo ndoa yako ifufuke. Jioni ya leo biashara yako ifufuke. Jioni ya leo huduma yako ifufuke. Jioni ya leo maisha yako yafufuke. Hata kama ulishazikwa, Yesu anabeba mizigo. Leo yuko hapa. Hata kama kuna watu walichimba kaburi, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Hosea 13:14, yeye ndiye mkombozi dhidi ya nguvu za mauti na kaburi. Potelea mbali, nani kakuzika? Hata kama walikuzika njia panda, hata kama walizika jina lako, Bwana yuko mahali hapa. Yeye amekuja kubeba mizigo, hata kama inanuka. Bwana leo atakufanya utokee upya. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Martha na Mariam walimuona Lazaro ndugu yao kashakuwa mzigo, wakamwambia Bwana, huyu ananuka, siku 4 yupo kaburini ananuka. Yesu akawaambia, liondoeni jiwe, mbeba mzigo kashafika mahali hapa, ondoweni jiwe. Walipoliondoa lile jiwe, mbeba mzigo akamuita Lazaro, Lazaro akatoka. Inawezekana na ndugu yako umeshamkatia tamaa, lakini Mungu akati tamaa. Inawezekana ni baba yako ni mlevi, mama yako ni mlevi, kaka yako ni mlevi, hashikiki wala haeleweki. Nataka nikwambie jioni ya leo, mbeba mzigo yuko Mbunda. Leta kaka yako, leta mama yako, leta dada yako. Yeye anajua atakachokifanya. Anayenuka hatanuka tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Martha anasema ananuka. Mara nyingi wanadamu tunakata tamaa. Ukiona mtu asomeki wala haeleweki, akiamka asubuhi ni kwenye gongo, akiamka asubuhi kwenye rubisi, mara yuko huko na kule. Bwana ameniambia waambie mbeba mzigo kashafika Mbunda, watu wasiondoke na mizigo yao, watue mizigo yao, yeye atawapumzisha. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa leo sio Yesu wa pambio, ni Yesu mbeba mizigo. Leo mbebeshe mzigo wako. Inawezekana ni mama kupiga piga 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 piga, wala mama hakuna kufunga mizigo. Leo mlete kwa Bwana, mwambie Bwana, mme ulionipa ananiponda ponda, kasha kuwa mzigo.
Leo namleta kwako. Bwana mtuliza zoruba, akiingia kwenye ndoa yako, huyo mwanamume ambaye ni mzigo hatageuka, hatabadilishwa, hatakuwa Tyson, hatakuwa mpiganaji, hatakukumbatia na kukufurahia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mama, jioni ya leo jifunze. Yesu ana sifa nyingi. Leo sio fundi seremala. Leo ni mbeba mizigo, atabeba kila mzigo ulionao. Wamepima tumbo, tumbo lako lina uvimbe. Nataka nikueleze, mbeba mizigo yuko hapa. Hata hilo vimbe litaondoka, hata hilo vimbe litaondoka. Sitaki leo useme ugonjwa wangu, yeye kapigwa kwa ajili yako. Hata magonjwa atayabeba, hata utasa ataubeba, hata tabu atazibeba. Kila mzigo yeye anabeba. Leta mzigo wako dada, leta mzigo wako mama. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni mbeba mizigo, ukimbebesha anabeba. Acha kuendelea kushikilia mizigo, leta mzigo wako mahali hapa. Oh, mchungaji huyu anavuta tumbako, mwingine anakula ndumu ama bangi inaitwa. Usisumbuke na bangi yake, mlete kwa Yesu jina lake. Hata kama yupo hapa, mwambie Bwana, kijana huyu amekuwa mzigo, leo ninamtoa kwako. Mfalme wa wafalme leo ataponya. Ni mzigo gani ulio nao? Neno gani hilo gumu la kumshinda Mungu? Kamama kamoja kwenye Biblia kanaitwa Sara, kalikuwa kajabeba mimba miaka ya kutosha. Biblia inasema Ibrahimu alioa akiwa na miaka 75. Mke wake Sara amekuja kuzaa Ibrahimu akiwa na miaka 100. Kwa miaka 25 mama ametembea hana mtoto. Lakini siku moja akatembelewa na wageni watatu. Hiyo ni Mwanzo sura ya 18. Wageni watatu walipofika kwa Ibrahimu, wakamwambia, yuko wapi Sara mke wako? Akawaambia, yuko hemani. Ibrahimu akamwambia wale wageni kwamba majira kama haya mwakani, yeye aliyebeba mzigo wa utasa, Bwana anakwenda kumtembelea, atabeba mwana. Biblia inasema Sara akasikia, kwa sababu ameshakuwa kikongwe, umri wa miaka 90. Kwa lugha ya Kiswahili ni impossible, maana yake hawezi kubeba mimba tena. Kwa habari ya mambo ya kina mama yalishakoma. Biblia inanieleza wakati Sara anacheka, wakamwambia Ibrahim, Sara akacheka, lakini wakamwambia tulia, hakuna neno lililo gumu la kuweza kumshinda Bwana. Nataka nikueleze, ukitaka kuangalia, walikuwa ni watu watatu wageni, wawili ukifuatilia walienda Sodoma na Gomora, lakini yule mmoja alibaki, na aliyebaki anaitwa Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe akaligusa tumbo la Sara. Sara, Biblia inasema kwa imani hata Sara, kwa imani hata Sara alipokea uwezo wa kubeba mimba. Kwa imani hata Sara alipokea uwezo wa kubeba mimba. Jioni ya leo tuko hapa, yuko mbeba mizigo hata ile ya utasa. Umekaa kwenye ndoa labda ya miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8, sawa. Lakini nimetumwa jioni ya leo nitangaze habari za Yesu kwamba yeye ni mbeba mizigo, hata ile ya utasa yeye anaibeba. Biblia inasema majira yakafika, kale kabibi kizee kalikokuwa na mzigo, ghafla tumbo likaanza kutokea. Watu wanaangalia, hawaisomi namba. Ghafla kashangaa, tumbo likawa ndii. Lilipokuwa ndii, Mwezi wa kwanza, wa pili, mara mwezi wa tatu, mara mwezi wa nne. Nami natabiri juu yako mama uliyekwama Januari, Februari unakwenda kupita, Machi unakwenda kupita. Oh my God, na hiyo na Julai yako iko neema juu yako. Ulikwama miezi yote, mwezi wa saba ni mwezi wako. Bwana anakwenda kukupa majibu. Kama unanielewa sema amina. Majira kama haya, majira kama haya, inawezekana umekuja na majira yako. Leo tunakwenda kukupa majira mapya. Ulikuwa na majira ya kutokubeba mimba, haya ni majira ya kubeba mimba. Ulikuwa na majira ya kutokucheka, haya ni majira ya kicheko. Ulikuwa na majira ya madeni, haya ni majira ya utajiri. Ulikuwa na majira ya huzuni, haya ni majira ya vigeregere na shangwe. Ulikuwa ni majira ya urefi, sasa ni majira ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ulikuwa na majira ya kutokuokoka, haya leo ni majira ya kuokoka. Ulikuwa na majira ya kujikunyata kwenye mkutano, sasa ni majira ya kupunga mkono. Oh my God, oh my God, majira kama haya, majira kama haya, majira yamebadilika. Natangaza majira yamebadilika. Aliyekuwa anarogwa sasa arogwi tena. Majira yamebadilika. Aliyekuwa na kansa sasa atapokea uzima. Majira yamebadilika. Aliyedharauliwa leo atapigiwa saruti. Majira yamebadilika. Aliyekuja amebebwa leo ataondoka anatembea. Majira yamebadilika. Wakamwambia majira kama haya, jioni ya leo baba, jioni ya leo mama, natangaza majira kama haya, Yesu anaokoa. Majira kama haya, Yesu anaponya. Biblia inasema yale majira alipowadiwa, Sara akabeba mimba, Sara akabeba mimba, ghafla akajifungua, akabeba mtoto, akamwita Isaka. Maana ya Isaka ni kicheko. Na jioni ya leo kuna kicheko nyumbani kwako, kuna kicheko kwa watoto wako, kuna kicheko kwenye ndoa yako. Bwana anakuletea kicheko, nao utacheka. Watakaosikia habari zako watacheka pamoja na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Majira kama haya ni majira ya kicheko. Uliyetembea na huzuni, Bwana analeta kicheko. Uliyetembea na huzuni, Bwana anakufanyia kicheko leo. Nakwambia hujanielewa, hutajichekesha, lakini Bwana anakufanyia kicheko. Bwana anakufanyia kicheko. Kila aliyemuona Isaka, kila aliyemuona Sara alicheka na akatabasamu. Mama ulikataliwa, binti ulikataliwa, umezunguka na uchumba usioeleweka. Natangaza majira kama haya, Bwana anakwenda kufanya kicheko. Bwana atafanya kicheko kwako dada. Bwana atafanya kicheko kwako dada. Watakao kuona watafurahi pamoja na wewe. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Mwambie jirani yako, haya ni majira yangu. Haya ni majira yangu. Leo ninaokoka. Haya ni majira yangu. Leo ninapona. Haya ni majira yangu. Leo ninainuliwa. Haya ni majira yangu. Bwana ameniona. Haya ni majira yangu. Napokea afya. Haya ni majira yangu ya kukumbukwa na mbingu. Makofi ya shangwe na vigelegele. Simba amekwisha kunguruma, kilichobaki ni kutabiri. Inua mikono yako juu juu. Uliye na mzigo kimbia mbele.
Uliye na mzigo wowote wowote wowote, unataka Mungu akusaidie leo. Ninaona uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Wewe wai hapa, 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 wai hapa. Uliye na mzigo, inua mikono yako, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Inua mikono yako, inua mikono yako juu. Orabakasakarama, oramakatakarama, orabakasakarama. Kila msiba unaondoka, kila msiba unaondoka, kila mzigo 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 unaondoka. Haya ni majira, kila mzigo unaondoka. Haya ni majira, kila mzigo unaondoka, kila mzigo unaondoka, kila mzigo unaondoka, kila mzigo unaondoka, kila mzigo wako unaondoka. Inua mikono yako, anza kuomba, mwambie Bwana, natua mzigo, anza kutua mzigo, mzigo wa mateso. Orabakasaka, oramakotakaraba, orabakasakaraba, ondarabakairaboria, ondarabarabaraba, riakatakaramako, riandarabasairabo, riakatakaramako, riandarabakandaraba, riandarabakasaka, riandarabakotakasaka, riandarabakotakarabaka. Inua mikono yako, inua mikono yako. Haya ni majira, haya ni majira, haya ni majira, haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majira mapya. Inua mikono, omba kabla sijaanza kuomba. Orabakasakaramakoria rambatakasakaramako. Baba, nabadilisha majira, napiga pepo wachie, napiga mizimu yachie, napiga uganga wachie, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Nakatiria mbali kila roho za miungu, nakatiria mbali kila roho za mateso, kila mzigo uliobeba sasa unaondoka, kila mzigo uliobeba sasa unaondoka, kila mzigo uliobeba sasa unaondoka, kila mzigo uliondoka, kila mzigo uliobebeshwa. Tua mizigo yako, ita Yesu kwa nguvu, tua mizigo yako. Orabako sakaraba yandarabakatakaraba, mizigo inaondoka, mizigo inaondoka. Baba, naachilia moto wako, mizigo inaondoka, uliobebeshwa, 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 uliobebeshwa kwa damu ya mwana kondoo. Napiga pepo, napiga pepo, napiga pepo, napiga mizimu, napiga majini. Piga kelele, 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 piga kelele. Kila mzigo unaondoka, kila mzigo kemea kwa nguvu, toa hiyo mizigo, hiyo mizigo inaondoka, hiyo mizigo inaondoka, huo mzigo unaondoka, huo mzigo wa kipepo, huo mzigo unaondoka, peleka ndani, huo mzigo wa kipepo, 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 huo mzigo wa kipepo. Toa mizigo yako, toa mizigo yako, toa mizigo yako. Beba huyu hapa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Beba ramako riandarabako, kila mzigo uliobebeshwa, kila mzigo uliobebeshwa leo naondoka. Toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo. Nataka uombe, toa mzigo, toa mzigo kwanza, toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo. Kila mzigo uliobebeshwa, inua mikono yako, toa mizigo, inua mikono yako juu, inua mikono kwa dakika, tulia kidogo. Kila mtu ainue mikono. Inua mikono yako. Hebu tulia kwanza. Hebu tulia niombe. Hebu tulia niombe. Inua mikono yako juu. Sema, wewe mizigo uliyenilemea leo nakutua mzigo wa uchawi, toka, toka. We uchawi tunakukataa. We uganga toka. Inua mikono yako juu. Baba, naapisha uchawi yeyote aliyerogwa. Msaidie mama, beba mtoto mgongoni huyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyebeba mzigo wa uchawi, kuna mtu amebebeshwa uchawi leo, naondoa uchawi kwenye kichwa chako leo, naondoa uchawi kwenye mgongo leo, naondoa uchawi kwenye tumbo. We pepo Uliyeingia hapa kwa uchawi, toka, we ni mzigo. Inua mikono, inua mikono. Wewe uliyebeba uchawi, ulibebeshwa uchawi kwenye kifua, haulali, pumzi inakata. Walikulisha nyama za watu, walikumezesha uganga. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono. Ninaharibu mtandao wa uchawi. Jidhihirishe uchawi ulipo, jidhihirishe mzigo wa uchawi. Mlimbebesha huyu kwenye tumbo ili asizae, mliweka uchawi. We mzimu, piga kelele, piga kelele, piga kelele. I cast you now, I cast you now. Inua mikono, inua mikono, piga kelele uliyetumwa. Wewe uliyekaa kwenye kifua, wewe ni mzimu wa babu, mzimu wa bibi. Na kuapisha hapo ulipo, na kuapisha hapo ulipo. Moto wa Bwana unatembea juu yako. Funguka, achia kwa jina la Yesu. Wewe uliyelishwa uchawi, toka, funguka. We mzigo, ondoka. Inua mikono. Wewe uliyelogwa, waliloga kesho yako, wakasema huyu asiwe na kitu, walikubebesha mizigo. Leo nakamata mizimu ipo. Mlimzika huyu na babu yake, mlimzika huyu na bibi yake, mlimzika huyu na babu yake, na kuapisha mzimu wa kaburini hapo ulipo. Kila mzimu, kila mzimu, kila mzimu, kila mzimu. Inua mikono. Entukuru ya mizimu. Wewe uliyebebeshwa mzigo, na iona mizimu umebeba kigoda, walikuketisha kwenye kigoda, waliketisha kwenye kiti cha babu, umekaa kwenye hiyo mamlaka yake, umekuwa ni mzigo. Walisema hakuna kuolewa, aenda aendako hataolewa. Walikufunga kwenye kiti cha kutokuolewa, umetembea na mzigo huo. Wewe jini dume, wewe mzimu ulioko hapa, mzimu wa kiume ama wa kike, jidhihirishe sasa. Haya ni majira ya kuondoka, haya ni majira ya kuondoka. Toka we mzimu, ondoka kwa jina la Yesu. Leta kichwa hicho kwa jina la Yesu. Wewe pepo dume, inua mikono, uliozeshwa na mizimu, naiona pete kwenye kidole, naiona pete kwenye kidole. Walisha kuoa japo una ndoa. Naamuru kwa jina la Yesu, kila mzigo wako. Wasichana na waona zaidi ya watano walikufunga, utaolewa. Ninaona aliyekufunga, aliyekufunga yupo, namuona, na kuapisha kwa jina la Yesu. Haya ni majira. Beba huyo dada pale katikati anaanguka. Kwa jina la Yesu. Inua mikono. Ulizuiwa kuolewa, wako zaidi ya watano. Nawaita, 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 nakuita, nakuita. Walishasema hakuna ndoa hapa, nami nakuapisha. Mtamvunja mgongo. Shika mtu aje, mwanamke mmoja, shika kiunoni hapo. Dada wa kanisani hayupo. Kwa jina la Yesu. Fuata utaratibu mnaelekezwa na mchungaji. Wakina dada saidia. Hatupasi kushika nani wanawake makalio. Shika, ndio kazi yenu nyinyi. Inua mikono. Beba katikati hapo. Wengine msaidia. Haya. Toka ndani kwa jina la Yesu. Tembea. Kwa damu ya mwana-kondoo tunakuapisha. Toka pepo, achia. Nenda. Inua mikono, inua mikono. Bado, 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 bado. Inua mikono. Wako wasichana bado nawaona zaidi ya watano, ndoa yao hakuna. Na umekuwa ukichumbiwa, ishara ni hiyo, unaachwa, unaachwa, unaachika. Mwingine amerogwa azalie nyumbani. Piga kelele. We mzimu uliyefunga mtu huyu, we pepo uliyetumwa kila aina, Na kuapisha toka kwenye ardhi ya kwenu. Nora makatakaramasika. Umebebeshwa uganga. Leo naondoa hiyo pete. Naondoa shera. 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 Ulivishwa kaniki. Ulivishwa sanda. Ulivishwa nguo ya wafu. Wakasema amekufa. Huyu hataonekana. Walizima taa yako. Leo ninaita kwa jina la Yesu. Yoyote aliyezimwa, yoyote aliyezimwa, walimloga mama yako, wakasema hata kula, hata kula mahali yoyote, wakafunga tumbo lake. Leo ninaapisha kila aina ya mzimu, kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya kifungo, kila aina ya uchawi. Upo kwenye miguu yako, upo kwenye sura yako, umebebeshwa mzigo kwenye mgongo wako, umebebeshwa mizigo kwenye kichwa chako. Wamesema avurugikiwe, huyu achanganikiwe. Leo nafungua tumbo lisilozaa, naachilia moto sasa. Anza kuteketeza, anza kuunguza, naunguza irizi, naunguza uganga, naunguza uchawi kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuachia kila mahali palipo na mzigo, huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka kwenye mgongo wako, kwenye kifua chako, kwenye tumbo lako, kwenye macho yako, kila mahali uliposhikiliwa. Orabakasairabo, inua mikono yako. Bwana anapita sasa, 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 Bwana anapita sasa. Orabakosaira, kila mtu inua mikono. Bwana anapita sasa, Bwana anapita sasa. Malaika Bwana wanapita, malaika Bwana wanapita, malaika Bwana wanapita, malaika Bwana wanapita. Moto unapita sasa, tena moto urao. Tunateketeza, tunateketeza kila falme, kila mamlaka. Teketea sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono kila mmoja sasa, tupa mizigo yako, tupa mizigo yako. Anza kukataa hiyo mizigo ulionayo, kataa hiyo mizigo. Kama ni magonjwa, anza kukataa. Kama ni magonjwa, kila mtu kataa. Sema we magonjwa na kukataa, we mzigo na kukataa, na kukataa, na kukataa. Anza kuomba sasa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Ninapita hapo ulipo, ninapita hapo ulipo. Wewe anza kuomba, ita Yesu akusaidie. Mwambie Bwana Yesu, mimi nimechoka. Piga kelele leo, piga kelele leo, piga kelele leo. Unaondoka kila mzigo, unaondoka kila mzigo, unaondoka kila mzigo uliobebeshwa, unaondoka kila mzigo, unaondoka. Nimesema omba, anza kuomba. Mimi napita. Ora makoria, ora makoria, kila mzigo tamka, ukataa mizigo uliobebeshwa, hiyo mizigo ya kichawi, huo mzigo wa uganga, huo mzigo wa majini unaondoka. We ruhani, we ruhani, we subiani, we maimuna, we anzura, we anzura, we anzura, we anzura. Naomba kanisa, omba, kila mtu omba, kila mtu omba. Tunaanza operation, kila mtu omba, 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 kila mtu omba. Inua mikono omba, inua mikono omba. Kwa damu ya Yesu, kila teso linaondoka, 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 kila mzigo unaondoka, kila mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka. Kataa mizigo, kataa mizigo, kataa mizigo. Anza kukataa, ita Yesu, ita Yesu, kataa hiyo mizigo kwa damu ya Yesu. Huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka, huo mzigo unaondoka, huo mzigo uliobeba. Tupa mizigo, tupa mizigo. Omba kwa imani, omba kwa imani. Tunaondoa mizigo juu yako. Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huo mzigo uliobeba unaondoka. Sema ee Yesu, leo ni siku yangu, majira haya nakataa roho ya mauti. Inua mikono, inua mikono, tulia. Kifo uliyeamuliwa kuua, Uliyeamuliwa kuua, uliyeamua kuua, saidia huyo mama. Mauti, we mauti, beba huyo. We mauti, piga kelele leo ya mauti. Uliyeandikiwa kufa, walisema unakufa, walisema unakufa. Kuna watu wameshaandikiwa kufa. Mauti, mauti, we mauti, walishachimba kaburi, walishapanga tarehe, wanataka damu yako, wamesema lazima afe mwezi wa 7. We mwezi wa 7, mwezi wa 7, mwezi wa 7 ulikuwa uvuki. Inua mikono, nafuta kalenda ya kufa, mauti iliyowekwa kwenye umri wa maisha yako, wamekuwekea mpaka usioweza kuvuka. Na apisha kifo. Yuko mwingine, inua mikono. Yuko mwingine, unaota unazikwa, unaota unaongea na waliokufa, unakula nyama, unakula chakula nao. Kaka riamba shaka, piga kelele, achia, piga kelele mauti. We mauti, we mauti, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele mauti, piga, piga, beba na huyo pale katikati, mwana dada huyo, piga, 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 beba, piga, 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 beba na yeye, piga kelele, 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 beba na yeye, piga kelele. Walete mbele hapa, walete mbele, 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 walete mbele. Kataa mauti kila mtu, tupa mauti, kataa kufa, kataa kufa, kataa kufa, kataa kifo kila mtu, kataa kifo, kataa kufa, kataa, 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 kataa dada, toka mauti, toka mauti, toka mauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka mauti, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo. Kila mtu akatae, kataa kwa kinywa chako. Acha mazoea, kataa kifo, acha mazoea, kataa kifo, acha mazoea, kataa kifo. Wapanga kalenda wameshapanga, wapanga kalenda wameshapanga. Inua mikono yako kule nyuma, kataa mauti, kataa ajali, kataa msiba ndani mwenu, kataa mabaya, kataa kifo, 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 kuharibu mimba, kifo, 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 kataa kifo, kataa, kataa, kataa. Inua mikono, inua mikono, inua mkono, inua mikono. Sema, ee Yesu, sitakufa, sitakufa, bali nitaishi kwa damu yako Yesu. Sitakufa. We mauti, na kubatilisha na kukataa ndani ya nyumba yangu, ndani ya maisha yangu. Leo nakukataa kwa damu ya Yesu. We mauti, toka, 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 toka mauti, toka kaburi, toka kifo, toka. We mauti, toka. Inua mikono yako juu. Mungu anatembea, mfalme yuko hapa. Haya ni majira yako ya kuponywa, haya ni majira yako ya kuinuliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea tumbo, tumbo linalozaa kufa kufa. Una mimba, wameshalenga usizae. Naona mtoto ndani ya tumbo, wanamtaka, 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 wanamtaka. Mizimu inataka damu, majini yanataka damu. Leo naiapisha mauti iliyowekwa. Kama wewe ni mjamzito, sogea. Mjamzito, mjamzito yote, wewe inua mikono, sogea mjamzito, sogea mjamzito, kaa kwenye mstari, naweka mkono tu mara moja. Shika tumbo lako, shika tumbo lako mjamzito, sogea, kaa kwenye mstari hapo, dakika moja.
Wewe unaweza usiwe na kifo kao kwa mtoto. Dakika moja. Sogea mbele yangu, sogea mbele yangu, sogea mbele yangu. Shika tumbo. Shika tumbo. Shika tumbo. Dakika moja, dakika moja. Shika tumbo. Tunamaliza. Shika tumbo. Shika tumbo lako, sijakwambia unyanyue mkono. Shika tumbo ambako mtoto yumo. Baba, katika jina la Yesu, tunakataa kuzaa kufa kufa. Toka mauti kwenye kizazi cha mwanamke huyu. Hutafisha, utazaa. Katika jina la Yesu, nenda. Katika jina la Yesu, toka mauti ndani ya kizazi cha mwanamke huyu. Hatazaa kufa kufa, hatazaa mapoza, bali naweka uzima kwenye kizazi na kwa mtoto. Katika jina la Yesu, sogea mbele. Toka mauti uliamriwa kwa hawa wajawazito. Toka, achilia na kufungua na kuweka huru mbali na kuzaa kufa kufa na mapoza. Uzao wako unapona katika jina la Yesu. Toka we mauti uliyekaa kwenye kizazi, uliyekaa kwenye kizazi, uliyekaa kwenye kizazi na kuapisha. Toka, achia, pokea uzima kwa uzao wako katika jina la Yesu. Toka kifo kilichokusudiwa juu ya uzao wako na achilia uponyaji kwenye kizazi. Pokea watoto. Toka mauti, utazaa kufa kufa wala mapoza kwa jina la Yesu. Toka kuzaa kufa kufa na mapoza kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Hutazaa kufa kufa. Toka mapoza, pokea uzima kwa mtoto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, hautazaa kufa kufa wala mapoza. Natengua kifo, natengua kifo. Beba huyu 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 huyu. Nyanyua niguse tumbo. Nyanyua, vijana wako wapi? Msi. Baba, naweka damu yako kwa mtoto aliyoko ndani ya tumbo. Toka mauti, toka mauti, toka mauti. Hafi, hazai kufa kufa. Naweka uhai juu ya mtoto, naweka uzima sasa. Mrika makosaka raba shanda raba koria sika robo shaka rama kanta raba sika rama koria rika taka rama kosika. Tunashindana we kuzimu. Rimba karama koria sika. Umwachie, umwachie, mwachie, mwachie na kuapisha kwa moto. Teishura, teishura, teishura banabe, teishura kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia. I cast you now. Na kuapisha kuanzia leo, huyu hafishi, anazaa watoto wa kiume na wa kike, mimba zake hazitaharibika. Nimeligusa tumbo na limepona. Mpe Bwana Yesu makofi. Kuna wengine hapa, shika tumbo lako katika jina la Yesu. Toka pepo mauti uliamriwa kwenye kizazi hiki. Toka mzimu unaokunywa damu na kuapisha kwa jina la Yesu. Ondoka, toka ndani, achia, funguka katika jina la Yesu. Toka, hautazaa kufa kufa, hautazaa mapoza, mapoza yanaondoka, kufa kufa kunaondoka. Shika tumbo mama, shika tumbo, sijakwambia nyanyue mikono. Katika jina la Yesu. Toka we mauti uliyekusudiwa, unamtafuta mtoto ndani ya tumbo la mwanamke huyu, leo naweka uponyaji. Toka pepo, achia kwa jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Toka mauti, achia, usikae kwenye kizazi hiki kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Toka ndani katika jina la Yesu. Yuko mwanamke una riamakash rikambakasaka ramashika, nyanyua tumbo hilo, nyanyua tumbo hilo katika jina la Yesu. Hautabeba upepo, utabeba mimba na watoto watazaliwa. Toka ndani, achia kwa jina la Yesu. Umepona. Toka mauti, toka kuzimu, toka mzimu, toka na kuapisha kwa moto. Umekwisha Lucifer. Toka mzimu unaokunywa damu. Walijiapiza zai, tunatangaza na zaa, tunatangaza na zaa, natangaza na zaa kwa damu ya Yesu. Toka pepo, funguka, achia kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Yuko mwanamke miaka mitano, miaka mitano, mwanamke miaka mitano umeolewa, huna mtoto, sogea mbele. Naambiwa miaka mitano, kama upo sogea, ni habari yako. Umetafuta mtoto kuanzia miaka mitano kwenda mbele, miaka mitano kwenda mbele.
Sogea, sogea, sogea. Mungu anakupa majibu. Rudia, narudia. Una miaka 5 kwenye ndoa, huna mtoto. Riamba karamashika. Inua mikono, namaliza, namaliza, namaliza. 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 Nimesema 5. Hata kama ni mmoja sogea, hata kama ni miwili sogea. Unatafuta mtoto upate, sogea. Inua mikono. Kuna mwingine umezaa kamoja basi wakakufunga. Wakakufunga. Kuna mwingine, inua mikono. Naweza nisiwaguse sana. Kuna mwingine naambiwa umefungwa uzae wa kike, usizae wa kiume. Atasika. Ndicho walichokisema. Njoo. Njoo mbele. Jiunge tu hapa hata kama siwagusi. Namaliza. Nyanyua mikono yako juu. Jamani, nyanyua mikono yenu juu. Mimi naombaga hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize, ulioko mbele wa miaka 5 kwenye ndoa, punga mkono wako. Sema, hey Yesu, tunakataa roho ya utasa. Toka, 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 pepo tasa, toka. Kemea, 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 kemea utasa, kemea utasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Majira kama haya, naligusa tumbo lako, utabeba mimba. Utabeba mimba. Nyinyi mlioko mbele, shika matumbo yenu, shika matumbo, shika tumbo, shika tumbo. Katika jina la Yesu, tumbo lako nalifungua. Toka pepo tasa, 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 toka uchawi, toka kifungo, toka uganga. Walisema zai, leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa. Toka utasa, toka utasa. Moto unapenya, moto unapenya. Pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto. Toka tasa, pokea watoto, toka tasa. Endelea kuita, ita watoto wa kiume na wa kike, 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 ita watoto wa kiume na wa kike. Tembea kwa jina la Yesu, ita watoto, pokea watoto, pokea watoto. Toka mzimu unayekula watoto, toka uchawi unaokula watoto, toka pepo unayekula watoto, umekaa ndani kwa jina la Yesu na jina la Yesu. Toka utasa, pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto. Sogeni mbele, mnakwepa nini? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia watoto wa kiume na wa kike, wazaliwe kwako, wazaliwe kwako. Inua mikono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yuko upande huo, yuko upande upi? Kwa damu ya Yesu tunaachia watoto wazaliwe kwako, wazaliwe kwako. Majira kama haya, pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto. Inua mikono yako, inua mikono. Mpe Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Tunakwenda kumaliza. Naombea mikono. Tutatoa na sadaka. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tumalize kwa baraka. Sema, hey Yesu, ninatua mzigo wa umaskini juu yangu. Natua mzigo wewe umaskini, ondoka kwangu mimi na kwa watoto wangu na kwenye mali zangu. Roho ya umaskini naikataa, roho ya ufukara naikataa, roho ya kutokumiliki leo naikataa. Inua mikono yako juu. Sijajua sana, lakini yuko mwanamke oruwa bere noshwerwa aliyo muntu eiza ninyo kwenkuru ama shwenkazi, lakini natonga entama au mbuzi, na kwa sababu hiyo amekushikilia kwa sababu hakupewa mahali yake, na amesema maneno, lakini kinyume chake kuna mtu alitoa sadaka ya namna hiyo. Wakati unaolewa walichukua mahali ya namna hiyo. Nia sio nzuri, nia ni kufunga kimizimu. Inua mikono, ninaomba tunapoingia kwenye mali.
Riamakashakarabasikarabakosakatakaramasikarabakoриasika. Yoyote aliyefungwa kupitia mahari iliyolipwa ama mahari inayodaiwa. Namuona mnadai mbuzi, mnadai kondoo, mlichukua mbuzi, mkuchukua kondoo, mkasema huyu ni wetu. Leo mzimu unaokula kondoo, mzimu unaokula mbuzi, toka, achia, iachie ndoa hii kwa jina la Yesu. Achia uchumi wa mtu huyu, achia maisha yake. Mlichinja mkamwaga damu, leo nawaapisha kwa damu ya Yesu. Bwana anaifuta hati ya mashtaka wanamdai katika ulimwengu wa roho. Leo tunapeleka damu anakodaiwa. Ninamuita huyu dada aliyeshikiliwa na bibi, aliyeshikiliwa na babu, aliyeshikiliwa na shangaza, aliyeshikiliwa kwenye kaburi. Nakamata rango, nakamata rango, nakamata hilo rango, nakamata hilo lango, nakamata hilo lango, nakamata hilo lango, nakamata hilo lango, lango la mbuzi, lango la kondoo. Walikushikilia kwenye malango, wakakufunga, unadaiwa. Leo naiapisha hiyo nguvu iliyokutesa miaka na miaka. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ulishikilia ndoa yake, ulishikilia uzao wake, ulishikilia maisha yake, ulishikilia uchumi wao. Kwa jina la Yesu. Bado kuna mwanamke mmoja, kwa jina la Yesu, inua mikono, sema: we kondoo na mbuzi wa kafara wa mahali, toka na kukataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu na maliza. Mungu mkuu, nguvu yako ni kuu, uweza wako ni mkuu, matendo yako ni makuu. Ulikausha maji ya bahari ya Shamu, ulikausha maji. Mshangilie Bwana tena. Sema, e Yesu, nimeshinda.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.